Nuruvazi tatuma watu wengine. Wewe kwako umeshamaliza. Usimtumie mtu yoyote email yako mzee, weka nayo kimya.
Asante sana kwa ushauri mzuri na Mungu akubariki na akuzidishie hekima.
Scorpion nimeshamtumia, Ngosha nimemtumia.
Tuko na wewe kila siku kaka.
Ngoja nimwangalie na Nuru, nimwangalie kama ameshanitumia na WhatsApp yake. Maana nimemtumia message kwenye TikTok. Anyway, nitajitahidi nitume sasa hivi. Naona hajaisoma bado.
Sama unge Nuruvazi hapa alipo anakusikia. Kwa hiyo wale wenye mawasiliano ya karibu na Nuruvazi, hebu wamuulize. Success. Hebu sikiliza Nuruvazi anasema nini huko, utuambie.
Nuruvazi anasikia jamani, mnasikia? Nuruvazi tunavyoongea anasikia na ameshamwandikia pia Sama. Nafikiri Sama ameshakutumia kwenye DM yako.
Basi atakuwa amenitumia kwenye hii nayo inayoongea saa hizi. Ngosha, nimekutumia hiyo barua kwenye WhatsApp yako, hebu angalia.
Okay. Nimeona hapa, ngoja nitanania hapa, nimeshaiona.
Basi wewe kama unawasiliana na Nuruvazi, hebu msevie faster faster.
Namshare hapa WhatsApp. Nuru na kushare. Ngoja niangalie hapa namna ya kushare.
Kama unayo nani yake mshare tu wewe, kwa sababu
Afu pia Ngosha umcheki jamaa Sativa.
basi
Sativa faster faster, yule jamaa ni moto sana.
jamani, tuipushi hiyo barua. Hiyo barua tuipushi, kwa sababu hiyo barua inaonekana kimataifa, nchi zote duniani zinaiona. Kwa hiyo maandamano yetu yanajulikana saizi duniani. Kwa hiyo tutazidi kuya nani, kitengo cha kuparalyze tunamwachia mwenyewe. Maana tunataka tu paralyze serikali. Au unajua nani bwana nani Abil, kwa nini nalipenda hilo neno? Unajua sababu nayo lipendea nini hilo neno?
Hapana, hapana, tupe madini sasa.
Hilo neno bana lina majonzi moyoni mwangu. Mimi kipindi nina miaka 5 na kumbukumbu mitano au 6, mdogo wangu anayenifuata aliparalyze. Aliparalyze. Sasa hilo neno nalijua tangu sijaanza kusoma. Umenielewa? Kwa hiyo nilikuwa nalisikiaga tu kwa wazazi wangu, ameparalyze, umeona? Kwa hiyo nimeanza kulijua niko mdogo. Umenielewa? Yaani kwa hiyo nilikuwa najua kuparalyze ni ile tu kufa upande mmoja wa mwili. Umenielewa? Kwa hiyo na mdogo wangu ananifuata wa kiume ameflati mwili, yani upande mmoja wa mwili haufanyi kazi. Ndio maana unaona hilo neno nalijua tangu sijajua kusoma na kuandika. Umeona? Kwa hiyo nalielewa hilo katika maneno ambayo ya Kiingereza ninayajua tangu sijaanza kusoma. Paralyze iliko kichwani tangu niko mtoto. Kwa hiyo
Jipigie makofi.
ndio maana nakuwa nalipenda hilo neno. Anapolisema hilo linanikumbusha mbali sana. Ndio maana unaona nalirudia rudia sana. Ndio maana sababu ndio hiyo. Kwa hiyo tayari tumeshawasambazia.
Oh.
Ngosha nimeshampa. Kwa hiyo Ngosha nikimpa ina maana barua itasambaa sana bwana Abil. Bwana Abil sijakutambulisha bwana Ngosha.
Sama,
Bwana Ngosha ni wakili msomi, ni wakili msomi wa kujitegemea.
Sama,
Sijawahi kukutambulisha bwana Abil. Umejiandika jina gani hapo Ngosha? Maana nasikia sauti tu. Umeona? Au umeshashuka Ngosha?
Sama,
Ngosha yupo hapa.
Sama.
Basi amesha.
Kaka Sama,
Naam.
sio kwa umuhimu lakini sio kwa umuhimu lakini ila ningependa kwa sababu kuna message hapa, kuna vitu vizabizabina fulani hivyo wanatuma message huku sijui kwa nani kule za kuwataka kuwatofautisha wewe na kaka Nuruvazi.
Naam.
Sasa sio kwa umuhimu, kama itakupendeza, hebu toa message ambayo utaona kabisa, hebu kuclear hii swala ambalo limepita. Kuna upepo fulani ulipita ambao haukuwa mzuri. Na ningependa kusikia kwako kwamba labda kuna kauli ambayo ita clear hawa watu ambao wanaendelea kutoa vi message kwa lengo la la kunyong'onyeza haya mapambano ashindwe.
Naomba kuintervene.
Na kuomba Brother Sama, ongea neno lolote.
Sorry. Point of interaction. Sama, naomba tusitamani. Inawezekana analenga kitu kizuri na ana lengo la kujenga. Lakini please naomba tusirudi nyuma. Tunarudi nyuma hatua 10. Tuweke pembeni, tumalize kwanza huu mjadala. Hayo mengine tutayafanya baadaye. Tuendeleeni kwanza kwenye hoja ya msingi.
Okay, anyway sio mbaya, yameisha hayo, yameshaisha. Si unajua tena tulikuwa tuko kwenye mashambulizi. Mashambulizi tu, lakini dada nani, hayo yameshaisha. Ndio maana unaona tunatumiana message na nini na nini. Sisi ni wanaume, hatuchezi baikoko. Hiyo imeshaisha. Hamna kangamoko hapa wala kijora. Haya yameshaisha. Nadhani naye anasikia huko. Sisi hatunaga, na ni Msukuma mwenzangu kumbe yule, mimi nilikuwa sijui. Bwana, unajua masunga ni neno moja la kwetu kule. Sijui Bwana Ngosha nilipeleke upande, nilipeleke kwenye maziwa au inakuwaje Bwana Ngosha? Hebu nisaidie. Maana Bwana Ngosha naye Msukuma mwenzangu.
Kwenye maziwa masunga sio maziwa.
Ni
Maziwa ni masonga.
maziwa.
Maziwa, maziwa,
Sio maziwa.
Na we ni Msukuma na isikiaga lafuzi yako.
Maziwa maziwa ni masonga, masonga, masonga mabele.
Sasa si ndo maziwa, si ndo maana nimekuambia hivyo. Kwa hiyo sio mbaya, ni
Huyo ni masunga.
si ndio hivyo, tunalitamka Kiswahili tu, lakini Kisukuma unasemaje?
Anyway, hiyo isichukue hoja sana.
Isiwe hoja, tumeshamaliza bwana.
Tumeshajua, tunajua masonga ni
Tusiwachoshe sana watu, samahani.
Basi tuendelee. Ulizeni maswali, ulizeni maswali. Tulikuwa tuna maswali kwa bwana na Abili, mnaweza mkauliza maswali kabla hatujafunga. Ulizeni maswali kwa bwana Abili kuhusu maandamano ya kidigitali, sehemu gani mnahitaji iboreshwe au mnamshauri vipi kuhusu barua yake. Barua nadhani mmeisikiliza, imelenga sehemu nyingi, imewalenga majenzi watolewe, imelenga viongozi wetu wa chama watolewe na wametoka, kwa sababu barua rais kaisoma muda wa saa 2. Kwa hiyo ni moja katika sababu zilizopushi viongozi wetu wameachiwa, na kuna mambo mengine yameongelewa mengi kwenye barua, maandamano yasiyokuwa na kikomo, tunahitaji Tundu Lissu, wale waliompiga risasi wapatikane, tunataka waliowaua, waliowakamata akina Polepole na nini. Kuna vitu vingi. Kwa hiyo mnaweza mkauliza maswali, mnaweza mkauliza maswali. Mtu yoyote aliyopo juu anaweza akafungua maiki, ambaye ajisikii kuuliza swali anaweza akashuka shuka tu mwenyewe ili apande mwingine wa kuuliza swali. Kwa mtu ambaye hana swali juu atoke.
Na maswali ya watu ambayo nimesoma chini hapo, na maana naona watu hawasomi comment.
Kama
Kuna comment, kuna mtu kauliza, je, inawezekana hiyo barua kuiweka Google? Jamani, msinishambulie, nasoma comment za watu. Mwingine kauliza, how far with ICC? Je, ICC kuna mrejesho wote kutoka ICC kuhusu mama? Anaulizwa kaka Abili hapo. Hayo maswali mawili ambayo nimeyasoma kwenye comment.
Ngoja subiri kwanza, Juno subiri. Abili andika hilo swali, maswali yaandike hilo la kuhusu ICC.
Naomba kitu kimoja samahani,
Swali mawili.
Sama.
Naam.
Naomba nimuombe Habil. Habil, unanisikia?
Ndio nakusikia.
Okay, sasa hii live kaka Nurvazi ameiunganisha, kuna watu wengine kule wanaisikiliza. Sasa walikuwa kuna maombi ya watu wengi, nafikiri pia itakuwa busara. Ikikupendeza usichoke. Tafadhali naomba urudie kwa umuhimu wangu mimi, lakini sio kwa uspecial na kwa wengine wachache. Rudia kuisoma barua kakangu, na kuomba, naomba urudie kuisoma barua hiyo.
Sawa sawa. Alright, samahani nilikuwa nafanya kuandika. Okay. Tunaanza na lipi? Kusoma barua ama tukuje na hizi update nyingine?
Anza na kusoma barua. Soma barua alafu ndo utakuja kujibu maswali ya mengine.
Alright, sawa, ninasoma barua lakini kabla sijasoma kakaangu na kuomba kitu kimoja. Jambo lolote ambalo linahusu harakati za kuhakikisha kwamba damu ya ndugu zetu inarudi, usitumie kauli na kuomba kwangu. Haya mambo yote ninafanya ni kwa sababu ya kuridhika peke yangu bila kulazimisha na kushurutishwa na mtu yoyote. Hili jambo sote nahimiza tulifanye kwa moyo wetu mmoja na kwa imani kubwa sana, kama tutafika na tutalipata lile tunalolitaka kwa maslahi mapana ya taifa letu. Naomba kuendelea kusoma barua. Barua hii kwa jana usiku, lakini ilitayarishwa kwa TikTok na watu sote hapa, ilikuweko zaidi ya watu 1000. Yalifanywa live na zaidi ya watu 1000, na watu ambao walitoa michango ni wingi, akikwemo kaka Nuru Vazo alitoa mipango mizuri na point ya nini ya kuweka. Kwa hiyo halijakuwa jambo ambalo limefanywa na peke yangu, isipokuwa ni jambo ambalo tumelifanya kwa sote, na kila sifa tunastahili tupewe sote, si sifa ya kupewa mtu mmoja mmoja. Barua hii iko na anwani mbili. Nadhani address maana yake anwani kwa Kiswahili kizuri, kama inakosea naomba mtanisamehe. Iko anwani ya mtu ambaye aliyetuma na iko anwani ya mtu ambaye anayetumiwa. Na tulifanya hivi kwa sababu ni ziko barua nyingi, lakini zilikuwa hazifahamiki kama barua, zinafahamika kama tamko kwa sababu tu hazijakuwa imeweka wazi ni nani kaandika. Lakini barua hii nimeweka waandikaji ni Tanzania na imetoka tarehe 10 Novemba 2025 nchini Tanzania. Barua ambayo hivi naendelea kusoma, iko na reference number rasmi kabisa, ambayo reference number hiyo inasomeka kama ni TKD 20251209. Na hii reference number peke yake iko na maana kwa sababu nilitumia katika kutayarisha hiyo reference number ya barua yetu, nilitumia mambo muhimu yanayohusiana na maandamano yetu nikayakodi kupata hiyo reference number. Kwa ufupi, reference number hiyo kwa siri ina maana kwamba tunakuja kudeki damu 2025 mwezi wa 12 tarehe 9, damu ambayo imemwagwa. Na barua hii ndugu yangu sijaifanya kama barua ya wazi ama hatukuifanya kama tamko, isipokuwa tumeweka anwani rasmi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, anwani ambayo kisheria inatumika na nchi yoyote ama balozi yoyote ikitaka kupeleka ujumbe yake au mabarua, wanatumia anwani ambayo sisi pia tumeitumia kupeleka barua rasmi kwa desk ya Rais Samia Suluhu Hassan. Anwani iliyopeleka ni the President, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu Tanzania, PO Box 9270 Dodoma, Tanzania. Barua hii yahusu kwamba maandamano nchi nzima yasiokuwa na kikomo, maandamano ya amani ya nchi nzima yasiokuwa na kikomo. Hiyo ndio ilikuwa kichwa cha habari ya barua yetu. Barua naanza kuisoma sasa. Sisi ni vijana wa Tanzania ambao hatuna fungamano lolote na chama cha siasa ndani ya nchi ya Tanzania. Tuna furaha kukutaarifu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Ikulu ya Tanzania, tuna furaha kuwataarifu kwamba tumefikia makubaliano ya kuanzisha maandamano makubwa sana ya amani, maandamano ambayo hayatakuwa na kikomo. Tano. Maandamano ya amani ya nchi nzima hayatasita, hayatakuwa na kikomo, lakini kikomo chake kinaweza kikaja pale tu Rais Samia Suluhu Hassan utaamua kujiuzulu kwa hiari yako, na ikiwa sio kwa hiari yako basi kwa kulazimishwa. Hata hivyo, katika barua hii Nimeambatanisha ushahidi wa kwamba unaothibitisha mnamo tarehe 29 Oktoba 2025 mpaka tarehe 2 Novemba 2025, Rais Samia na utawala wako mumetoa oda, mumeruhusu mauaji yanayokisiwa ya Watanzania wasiokuwa na hatia 10,000, jambo ambalo linaashiria uchafuzi na uvunjifu mkubwa wa katiba yetu ya Tanzania pamoja na sheria za kimataifa. Hivyo basi hili jambo halikuwa linakubalika. Kwa hiyo tumefika kwenye makubaliano kama vijana wazalendo wa Kitanzania kufanya maandamano makubwa yasiyokuwa na kikomo, maandamano ambayo tutakuwa na usimamizi wa taasisi itakuwa na usimamizi wa mashirika ya kimataifa. Maandamano haya yatakuwa hayana kikomo. Tutaandamana bila ya kusita, tutaandamana bila kuchoka, tutaandamana bila ya hofu, na tutaandamana usiku na mchana mpaka pale tu mahitaji yetu yatakapotambulika na yatakapotiiwa ama yatakapofuatwa. Mahitaji yetu ni kama yafuatayo. Tupo hapa, mahitaji yetu ni kama yafuatayo. La kwanza, tunataka Rais Samia Suluhu Hassan ujiuzulu haraka iwezekanavyo, pamoja na IGP wa polisi, kwa maana ni Inspector General of Police Bwana Camillus Mongoso Wambura, pamoja na mkuu wa majeshi ambaye ni Chief of Defense Force General Jacob John Mkunda, kwa sababu tunataka mjiuzulu haraka iwezekanavyo, kwa sababu mumeshindwa kutimiza matakwa ya kikatiba na matakwa na kanuni matakwa ya kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kanuni za kazi, kwa maana ya kwamba kushiriki na kuruhusu mauaji ya watu ambao tunaamini wanafika watu 10,000. Jambo la pili, tunataka wafungwa wote wa kisiasa ambao wameshikiliwa hivi karibuni waachiwe haraka iwezekanavyo bila kuwekewa na masharti yoyote. Jambo la tatu, tunahitaji marekebisho makubwa ya katiba, kwa maana kwamba tunahitaji katiba mpya. Katiba mpya ambayo itatuhakikishia haki, uwajibikaji pamoja na ulinzi wa haki za binadamu ndani ya nchi. Takwa jingine, tuna taarifa ya uhakika kwamba zaidi ya raia 200 wameripotiwa rasmi kwamba walitekwa chini ya utawala wako Rais Samia. Hivyo basi, kwa hiyo kwa maana ya kwamba tunataka Rais Samia awachie watu wote ambao kawateka kwa kushirikiana na huyu bwana shetani anaitwa Mafwele. Jambo jingine ambayo tunaitaka, tumeandika kwamba tunahitaji vyombo vya kimataifa, tunahitaji uchunguzi huru na wawazi, uchunguze kwamba na uchunguzi huo tunahitaji uchunguzi huru na wawazi na utupe maelezo ya wazi kabisa ni imewezekanaje Bwana Rostam Aziz na Angela Kizigha na Bwana Abdul Halim Hafidh Ameir kupata utajiri huo waliokuwa nao kwa muda mfupi, jambo ambalo kulingana na uchumi na mzunguko wa kibiashara Tanzania hakuna uwezekano hata kukutumia miaka 50 kukusanya utajiri wa aina hiyo, kwa maana kwamba utajiri wao ni utajiri mchafu ambao unatokana na pesa haramu. Kwa hiyo kwa vile tuna wasiwasi inatokana na pesa haramu, na si wasiwasi tu, tuna vigezo vya kisheria ambavyo vinaendana na takwimu za kiuchumi. Tungeomba hawa watu wachunguzwe kwa uwazi na wachunguzwe na watu ambao na taasisi inayojitegemea, na tupewe maelezo ya uwazi kabisa vipi utajiri wao wameupata.
Lakini kwa nyongeza nikamwongeza Rais Samia kumwambia kwamba miongoni mwa matakwa yetu tunataka wachunguzi wa kimataifa waruhusiwe kuja kufanya uchunguzi wa kina kabisa juu ya nani alihusika na majaribio ya kumuua Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu tarehe 7 Septemba 2017, kwa maana ya kwamba ile siku aliyopigwa risasi. Lakini mwisho nikamwambia Rais Samia Suluhu Hassan kwamba sisi vijana wazalendo wa Kitanzania tunataka uhuru wa waandishi wa habari, uhuru wa waandishi wa habari ambao utaweza samahanini neno cornerstone, sijui kwa Kiswahili yake ni nini, mtaweza kufahamu, nitalisema kwa English kwamba nimemwambia kwa mwisho kwamba we insist on the restoration of protection of a press freedom as a cornerstone of a democracy and accountability. Hii maneno haya ya mwisho na siwezi kupata Kiswahili yake, kwa hiyo nakuomba sana kaka Sama usije ukanipiga nyundo kwa sababu ya kuongea English. Sasa ndugu yangu, katika hii barua kuna mitego mingi sana ya kisheria. Kwa vile tumewatetea waandishi wa habari, waandishi habari ambao wamenunuliwa na wamekuwa waoga na wamekuwa naogopa. Sasa sisi kama vijana tumejitanguliza mbele kutokuonesha uoga kuwatetea wao. Kwa hiyo tunawa challenge Jamii Forums, tunamchallenge Millard Ayo, tuna challenge wale wa jamaa wa Diamond waiweke hii barua na wao kwenye vyombo vya habari vyao rasmi, kwa sababu sisi tumewatetea wao na tatu na tatu uone wao kama watakuwa na uthubutu kama wetu. Ikiwa kweli Bwana Millard Ayo hujanunuliwa na tuko hapa tumekutetea wewe kwa barua ambayo tumeipeleka kwenye desk ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaomba na wewe sasa uiweke barua hii wazi ili tujue kama wewe kweli hujanunuliwa. Hii ni simple challenge tunawapa. Narudi kwenye barua. Mwisho wa barua nikamwandikia rais kwamba ikiwa ili kwa ajili ya kuepusha maandamano yasiyokuwa na kikomo, ili kwa ajili ya kuepusha maandamano ya amani na yasiyokuwa na kikomo, ili kwa ajili ya kuzuia mpango tuliokuwa nao wa maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo, basi sisi vijana tumeamua kukupa rais kitu inaitwa ultimatum. Na hili neno pia nakuwa na ugumu wa kujua Kiswahili yake, maana yake, lakini naomba kuwafahamisha. Maana ya ultimatum kwa lugha nyepesi ni kwamba tunakupa wewe siku za mwisho, tunakuongeza siku za mwisho. Tumempa rais ultimatum mpaka tarehe 1 Disemba 2025, kwa maana ya kwamba tunamwambia rais, ikiwa hutaki sisi tuandamane, maandamano ambayo mwisho yake tutakuja kukutoa kwenye urais wako kwa nguvu, basi ni bora tunakupa siku 20 kutoka leo mpaka tarehe 1 Disemba uwe tayari ushajiuzulu kwa raha zako, iwe tayari ushajiuzulu kwa raha zako. Lakini ukishindwa kufuata ili sharti Rais Samia Suluhu Hassan tulokupa la mpaka tarehe 1 kuachia serikali yetu, basi hivyo basi tukaja tukafika tarehe yetu ambayo tumepanga kuingia barabarani kufanya maandamano ambayo ya amani na hayatakuwa na kikomo, maandamano ambayo tuna timu ambayo iko tayari ya kuiparalyze serikali. Hivyo basi hatutosikia neno lolote, hatutotaka kikao na mtu yeyote, hatutotaka mazungumzo aina yoyote, kwa sababu hapo tutakuwa sasa tunamshurutisha baada ya kukataa ama kuto kuifuata ultimatum ambayo tuliyompa awe ashatoa jibu la kuachia serikali kabla tarehe 1 Disemba 2025. Lakini sentensi ya mwisho tukamwambia kwamba barua hii imetiwa saini na malaki ya vijana wa Kitanzania, malaki hundred of thousand ya vijana Tanzania. Lakini pia Rais Samia, naomba kukujulisha kwamba hii barua ambayo imekufika kwa email rasmi ya Ikulu, pia tumeituma kwa njia ya fax line rasmi ya Ikulu, na pia barua hii tumekutumia kwa njia ya document, kwa njia ya maandishi rasmi kwenye envelope ya Ikulu. Asante. Hii ndio ilikuwa barua fupi ambayo tumeitayarisha kuipeleka Ikulu, Na leo kwa muda wa Afrika Mashariki saa 2 kamili ilikuja notification kutoka email ya Ikulu kwamba imepokea hiyo barua. Hii ni automatic notification ambayo kuna email nyingi watu wanaweka automatic kukujulisha kwamba wamepokea ujumbe wako ambao wamepeleka. Asanteni sana. Ni hiyo tu. Sasa kama kwa upande wa kaka Nur kuna swala yoyote unaweza tukauliza tukaendelea mbele. Asante.
Makofi Sama, makofi.
Mimi naomba nikushukuru kaka Habil kwa kunisaidia kusoma hiyo barua na niongeze tu kwa maana ya kuweka tafsiri vizuri. Watu tumeona wengine wanaleta vichekesho, inawezekana sio vibaya kucheka. Kujiuzuru kwa raha zake, jamani, wanamaanisha kujiuzuru kwa hiari. Naona kuna watu wanajaji kujiuzuru kwa raha zake, yani anajiuzuru kwa anasikia raha. Anyway, isiwe kitu cha kujadili, lakini cha msingi ni kwamba umerudia kusoma hiyo barua, waliokuwa hawajasikia wamesikia. Sasa twende kwenye yale maswali ambayo ulikuwa umeyamark, uliyanakili nafikiri yale maswali uyajibu. Kama kuna mengine ambayo yanatengeneza mwendelezo wa mjadala uendelee nayo. Kuna maswali mawili hapo ulikuwa umeshaorodhesha, naomba majibu yake.
Naweza kuongezea swali kabla hajaanza kujibu?
Oh, alright, tunaweza tukapokea swala, twende.
Kuna uliongelea kuhusu petition ya kusaini pamoja na kuattach hiyo petition tuna attach na hizo barua ambazo tutapeleka kwenye hayo mashirika ya kimataifa kupata msaada kwenye maandamano yetu. Sijajua hiyo petition imefikia wapi. Asante.
Okay, asante sana. Naomba kujibu masuala ambayo iko hapa ni masuala matatu. Swala la kwanza imeandikwa kama je, ikiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakubali kwa raha zake kubadilisha katiba lakini ili abakie urais, je, itakuwaje? Naomba kulijibu hili swala kama ifuatavyo. Matakwa tulompa Rais Samia haijakuwa matakwa ambayo unatakiwa uchague nini unataka kufanya na nini unataka kufanya. Matakwa tulompa sisi vijana ni matakwa ambayo anatakiwa ayafuate yote au ayapinge yote, ili tu sisi tujue tunachukua maamuzi gani. Sio suala la kupika, samahani kwa English, sio suala la kuchagua na unataka. Kwa hiyo hata kama atabadilisha katiba lakini bado anataka kuwa rais, kuwa afuate hayo masharti tuliompa mpaka tarehe 1 Disemba, ameshindwa kuyatimiza, jambo ambalo maana yake tutaendeleza na maandamano yetu yasiyo ya amani, yasiyokuwa na kikomo na mashambulizi ya kuiparalyze serikali. Asante. Barua ya swala ya pili nayokumbuka inauliza kwamba je, kulikuwa na petition ya kuandika ya kusaini sote juu ya barua ambazo tunazoandika imefikia wapi? Okay. Jamani, hii barua ya mwanzo ambayo tuliandika ni barua ambayo imeenda ndani ya nchi ya Tanzania, na naamini hii ndio itakuwa barua pekee ambayo imeenda kwenye idara ya kinchi kwa Tanzania. Barua rasmi zinazofuata zote tutazipeleka kwenye mataasisi ya kimataifa. Hivyo basi, kwa vile hili jambo la mapambano ni jambo letu sote, ikiwa atatokea mtu ambaye kwa raha zake anaweza akasema, anaweza akaanza kufungua petition ya kupiga kura, itakuwa vizuri. Mimi binafsi siwezi kufungua hiyo petition kwa sababu mimi ni mtu ambaye mpole na sijulikani na watu, na watu ambao wananijua mimi ni wachache. Kwa hiyo hata kura zitakuwa chache, na ndio maana tunataka petition hii ifanywe na mtu ambaye ana ushawishi mkubwa, kama mtu ambaye mtawapendekeza, ikiwa Kanuru Vaz ama Kakasama ama Mange ama mtu yote ambaye tunaamini habari yake ama linki yake inaweza kufika angalau watu 100,000 200,000. Kwa hiyo hiyo pia ni homework ya kila mmoja wetu, sio jambo la mimi peke yangu. Ni homework ikiwa tumpendekeze nani aiendeshe hiyo petition ya kupiga kura, ambazo tutatumia kura hiyo kuambatanisha kwenye barua tunaipeleka tunaipeleka Vatican, barua ambayo katika kupeleka barua hiyo katika balozi zote za kimataifa, balozi zote ambazo zinawakilisha nchi zao nchini Tanzania. Hata hivyo, kura hizo pia tutaambatanisha katika barua rasmi ambayo tutaipeleka Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights. Pia kura hizo hizo tutaambatanisha katika barua ambayo tutawapelekea International Committee of the Red Cross. Pia kura hizo hizo tutaambatanisha kwenye barua ambayo tunapelekea Amnesty International pamoja na Human Rights Watch pamoja na United Nations High Commissioner for Refugees. Kwa hiyo hiyo ndio jawabu ambayo nahisi hili ni jambo la kila mmoja atoe maoni yake, ni nani hasa tumwajibishe aweze kufungua petition kupitia mitandao yake ya kijamii. Mimi sina sifa hiyo kwa sababu sijulikani na sina ushawishi mkubwa sana kwa watu. Asante.
Naona hapa nimesoma kwa comment za watu wengi wengi, wao wanapendekeza Mange Kimambi aendeshe hiyo petition. Sijajua kaka Habil, hiyo petition hasa inahitajika kwa minimum hasa ni idadi ya watu wangapi, yani Watanzania wangapi ambao wanatakiwa kusaini hiyo petition? Na je, inatakiwa kwamba ni ziwe kura za ndio au hapana? Yani zinatakiwa kwamba ni wote tunaosapoti maandamano ya kidijitali ama hata wale ambao labda wasiotaka wanaweza wakawa na saini, ama ni kura tu za ndio peke yake ndo yani kwamba ni kusaini ndio tu peke yake. Tunaomba tupate ufafanuzi na idadi kamili ya hizo petition zinazohitajika.
Asante sana. Naomba kujibu kama ninavyo kwa maoni yangu binafsi, halitakuwa jibu ambalo limepita. Ninavyoamini kwamba suala la kupiga kura la kuunga mkono maandamano haya, tusiwafungulie milango watu ambao wanataka kupiga kura ya hapana. Ikiwa wao wanataka hapana, na wabakie tu nyumbani zao kwa raha zao, watuache sisi na mipango yetu ambayo tuko nayo. Kwa maana hiyo namaanisha kwamba kura hii, petition hii tunaifanya, tutakusanya wale watu ambao wanaunga mkono moja kwa moja maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo. Nadhani hayo ni maoni yangu kuliko kufungua milango kwa watu ambao hatukuwa tunawahitaji. Kama wao hawataki, hatuwalazimishi, lakini tusakaribishe watu ingie kwenye miili yetu. Asante sana.
Asante, asante sana.
Na mimi nina swali.
Hapa kikubwa sasa ni huyo Mange, kama maana mwenye ushawishi mkubwa hasa kwenye hii mitandao na aliye, yani kama ndo mtu ambaye tunasema kama ni sijui tuseme ni coordinator au vipi kuhusiana na haya maandamano. Hata haya maandamano ya Oktoba 29 tulimuona Dada Mange aliplay nafasi kubwa mpaka kuweza kufanikisha kwa hatua ambayo tumefanya. Kwa hiyo tunaweza kujua tu namna gani ya kuweza kumpata Mange kuweza kuanzisha hii petition. Sasa sijajua hizo process hasa za kuanza hizo barua kwenda katika hizo organization kwamba ni lini, maana petition inatakiwa iwe ikamilike kabla ya kuandaa hizo barua kwenda katika hizo organization tunazoziongelea.
Asante sana kwa kuniuliza swala zuri. Kwanza nataka kila mmoja licha ya ukweli wa kwamba Dada Maria atampelekea taarifa ya hii barua Mange, lakini kila mmoja ambaye yuko hapa I forward hiyo barua kwa WhatsApp ya Mange. Kama hujaipata barua, at least mpelekee message Dada Mange, umwambie kwamba Dada Mange, kuna barua tunaomba we post pamoja, tunahitaji ufungue poll ya petition ili tuweze kupiga kura rasmi. Kuhusu barua zitapelekwa lini, kuanzia Jumatano kesho kutwa. Ni siku rasmi ambayo tunaanza uandikaji rasmi wa barua kuzipeleka kwenye taasisi, na naamini kwamba mpaka ikifika Ijumaa tayari tutakuwa na barua rasmi ambazo zimekamilika, na kuanzia Jumapili na Jumatatu na Jumanne haya mashirika yote tutakuwa tushapelekea barua. Tukithibitisha haya mashirika yote mabarua yake yamefika. Binafsi nimefanya jitihada na tunafanya jitihada ya kutafuta katika kila shirika tutapata mawasiliano ya simu ya mkurugenzi wa mashirika hayo, kwa maana ya kwamba barua zikifika Tutatumia jitihada mbadala ya kumpigia simu moja kwa moja mkurugenzi kumwambia kwamba tumekuletea barua yenye petition na reference number fulani, tunaomba kupatiwa jawabu haraka vile unaweza. Asante sana.
Okay, na mimi na swali. Kwa mfano mashirika yoyote yakatupa kibali vizuri, yakakubali kuambatana na sisi katika maandamano.
Habil, naomba samani dada Babi, samani.
Ngoja nimalizie swali. Okay.
Kaka Habil, kama hautojali kuna swali linatoka kwenye live ya Nuruvazi. Naomba niweke sauti hapa aulize, kuna mtu kule, alafu ukishalijibu dada Babi atauliza swali lake. Naomba niweke sauti, wengine tuzime mic ili tuweze tusiingiliza sauti zisiingiliane. Kwema, uliza swali lako sasa. Kwema, uliza swali.